Mgomo wa wahudumu wa afya katika mojawapo ya hospitali kubwa kwenye kaunti ya Laikipia huenda ukasababisha hofu kwa wakazi wa kaunti hiyo. Wauguzi wa hospitali ya Nyahururu waliandamana wakisema kuwa hawarejei kazini hadi pale malalamishi yao yatasikilizwa na kaunti ya Laikipia.
Sisi wengine wamefanya kazi kwa miaka 6, mingine 5 na hatujapatiwa promotion. Tuko hapa kwa sababu ya promotion na other allowances.
Wauguzi hao pia wanadai kuwa hawajapata baadhi ya marupurupu yao kama inavyotakikana.
Zile allowances ni kama ya mapumziko, leave allowance, hiyo na practicing allowances. Madaktari wanalipwa practice allowances, night duties madaktari wanalipwa, sisi hatulipwi na tunafanyaga kazi. Sasa tungetaka sisi wote tuwe kitu kimoja, ndio tukifanya kazi hata sisi tunakuwa na nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Serikali imesemekana kuwaamuru wauguzi hao kurejea kazini bila ya nyongeza ya mishahara wala marupurupu. Hata hivyo, wauguzi hawa wanasema kuwa hawatarejea kazini hadi pale serikali itatimiza ahadi ilizotoa kwao.
Vile walifanya hiyo county government, walichagua watu wakatumiwa barua waende interviews, na vile hatutaki hizo interviews, na wale few wametumiwa barua hata hao hatutaki waende interviews. Tunataka wote tuigizwe kwa box moja, tuwe promoted.
Tuko hapa kulingana na katiba ile imeturuhusu sisi tuwe tu, kwa sababu kilio chetu kinaweza tu sikika tukiwa tu nje, ndio maana tuko nje.
Itakumbukwa kuwa katika kaunti ya Nandi pia wauguzi wamegoma kwa muda wa wiki 2 sasa. Watu watatu wamefariki katika kipindi hicho baada ya wauguzi hao zaidi ya 800 kususia kazi kwa madai kama hayo ya wenzao wa Nyahururu. Doreen Katwai, QTV.